Njoo
Kino kino
wote wote, uoga ikakimbia, wakaacha kucheza na kusema, kumbe uko wabie, uko wabie.
abosi abosi bama usobuka matsuka erisatha bamabugha bathi uli mubuya, uli mubuya.
Kila mara mtu anapoambiwa habari njema ya wokovu wake,
Obuli omundu akabya akabwirwa engulhu ey'omulhambo kuwiwe akabya abikiriria nerithwamo yikamulamaya akabya abirilhama
anapoiamini na kuisadiki, inamuokoa. Anapookolewa anafurahia ualimu wake.
akatsemera abali omutebezaya
Wakasema uko wabie, na akasema haiko mie, ni ndugu yetu.
amabata uli mubuya amabati sinje ni mwana wetu bamabugha bati kwisi na mwana wetu naye ni mubuya.
Na wakasema kumbe ndugu yetu ni wabie. Amen.
Amina.
Tuko na mkubwa yetu anaitwa Yesu,
Thuwithe mukulhu wethu yo Yesu.
ambaye Biblia inasema
Ebiblia yikabugha kweyete
alifananishwa na sisi
mwasosekaniwa nethu omo buli kindu
kwa kila kitu, ili na sisi tufananishwe na yeye.
nethu thutoke erimusosa.
Ambaye tena
Amina.
aliitwa mkubwa wetu
Mwabwirwa ambu ni mughala wethu mukulhu omo mibuyire ya lino,
kwa lugha ya kawaida, na alisema haoni haya kuitwa ndugu yao,
kandi mwabugha athi syali isoni esyeribulha omukulhu wethu mughala wethu,
na anapowatengeneza
kandi omughulhu akathukokothaya
haoni haya kutuita ndugu zake.
syali isoni esyeribugha thuli baghala bakuwe.
Mkubwa yetu alileta uzima,
Mukulhu wethu yo Yesu mwaletha
alileta msamaha ya makosa, akaleta wokovu mkamilifu,
erighanyirwa ebibi, mwathukokothaya omulhamo owahikene,
akaleta kuumbwa upya.
amaleta erihangikwa lihyalihya.
Biblia inasema maana sisi ni ndani yake, maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo Mungu alitengeneza mbele.
Ebiblia yikabugha yithi ithwe tuli omwisi kuwiwe, tuli mubiri wuwiwe, twahangikawa emwisi sya Yesu thutoke erikolha ebindu bibuya ebyo Mungu akokotaya embere.
Tuliumbwa katika Yesu Kristo.
Twahangikawa emwisi sya Yesu.
Mnajua mashine inayotengeneza briki,
Munasi efactory eyikakokotaya amatafali,
ile mashine inakuwa na shimo, wanaweka ndani yake mchanga.
ekyuma ekyo yiwithe ebyuma, bakatheka omo byuma ebyo momuthaka, omuthaka oyo,
Hiyo mchanga unafinyangwa
neryo ekyuma kikahimata omuthaka oyo erihika oko lulengo hamabya omo muthaka oyo mune akahuka, ekihuka ikyine mwisi womuthaka oyo, ekihuka ekyo sikiwithe mughisa.
kiwango kwamba kama kuna kidudu ikiwa ndani ya huo mchanga, kile kidudu haina bahati.
Mata
Wanatengeneza mchanga
bakakokothaya omuseghe
kuitosha katika hali yake ya kawaida
alhwa omo syombera syawo syakera athoke erikokotibwa
ili itengenezwe na kufananishwa na ile shimo.
nerisosekanibwa nekyuma ekyalimo.
Wanapotosha ile brike,
Bakabakalusaya etafali aho naho
mara moja inapokea jina mpya.
omuthaka syalya syahulhwa omuthaka.
Amen.
Amina.
Tunapotengenezwa katika Yesu,
Thukabya twabirikokotibwa mu Yesu,
hatuitwe tena wenye dhambi, tunaitwa wana wa Mungu ambao walitengenezwa na Mungu yeye mwenyewe.
sithulishahulhwamo babi, thukahulhawa mwana wa Nyamuhanga abakokotibwa Mungu yuwe.
Yesu alipokwisha kukamilishwa, akakuwa mtengenezaji wa wokovu, na huo wokovu unatengeneza, unatupa sura ya Yesu Kristo.
Yo Yesu abirikokotibwa akabya mukokotya ow'omulhamo, n'omulhamo oyu akathukokotaya, akathuha obusu obwa Yesu.
Alivaa mwili sawasawa na wanadamu,
Mwambalha omubiri ngoko nethu ithwe bandu thunahikireho, ngoko nethu aho athoke erithwambalya ekisokanio kyiwe, atwambalya omuthima wukuwiwe, omuthima owathawithe ebibi,
ili na sisi atuvalishe sura yake, atuvalishe roho yake, roho isiyo na dhambi. Uchafu ndani ya watu unahitaji Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo.
ebibi emwisi syabandu. Bulhaghire oko mulhami, nomulhami oyo ni Yesu.
Tusome yetu ya mwisho, Tito sura 2 andiko ya 11.
Thukasoma olulwethu okunzerera ekitabu kya Tito kihande kyerikumi omulongo 11.
Andiko ya sura 2 andiko ya 11.
Ekihande kyakabiri omulongo 11 kisakire kiti:
Imeandikwa hivi: maana neema ya Mungu inayoleta wokovu imeonekana.
yithi kusangwa olhukowo lwa Nyamuhanga olhukaletha omulhamo lwabirilhangirika.
Neema hii Inatuwezesha kukataa mabaya yote na kukataa tamaa zote.
Nerikutokesha erighana ebibi byosi, erighana esyangumbu syosi, yikathukangiriraya eribyaho
Inatufundisha kuishi na kiasi, kuishi katika haki katika dunia hii ya sasa.
omwiyihighula kihugho kyalino.
Verse 14, aliyejitoa mwenyewe ili atukomboe sisi
Omulongo 14, oyo wayihayo athoke erituhighula ithwe erithulusya omo bibi byosi
toka uchafu wote na kujisafishia watu wawe mali yake mwenyewe, walio na bidii sana katika kila kazi njema.
neriyikokotherya balwe bindu biwe inabene abawithe obuhwa omo buli mubiri owali mubuya.
Mpendwa unayetusikiliza kwa sasa,
Mulikyetu wukathulekerera lino, hali olhukowo lwa Nyamuhanga olukaletha omulhamo wawu.
kuna neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu wako. Neema hii unapoipokea na kuiamini, inakutengeneza kuwa kiumbe kipya, sababu kuna kazi ilimalizwa,
Olhukowo luno wukalhukangirirako nerikiriryako, akakukokothaya eribya kyihangikwa kihya-kihya, kundi hali ekindu, hali omubiri owahwa,
kuna kazi ilimalizwa ya Mwokozi wetu.
hali omubiri owakokotibawa amahwa busana nethu, w'omubiri owerikulamya, w'omubiri owerikughanyira, w'omubiri owerikukokotha upya wuthoke eribya mundu kyihangikwa kihya-kihya.
Ni kazi ya kukuokoa wewe, ni kazi ya kukusamehe wewe, ni kazi ya kukutengeneza upya ili uwe kiumbe kipya. Biblia inasema mtu anapotengenezwa na Yesu anafanywa kuwa kiumbe kipya.
Ebibilia yikabugha yithi omundu akabya akakokotibwa na Yesu,
Yale ya kale ni makosa, ni dhambi, ni udhaifu, ni machafu, anayemwona ni maovu,
akabirirenga ebyakera ebyo ryebibi, ry'amalhuho, ryeritahuka, ebibi ebyosi ebyo bikahulhawamo bibi,
yanaitwa ya kale.
ebyo bikahulhawamo byakera.
Na yule mtu wa kale anaitwa mwenye dhambi, anaitwa mtu mchafu, anaitwa mwovu, lakini anakutengeneza kweli kweli.
N'omundu wakera oyu akahulhawamo mubi, akahulhawamo mubi, akahulhawamo mubi omundu akakukokotaya kwenene kwenene.
Hata aliyekuwa kahaba akikutana na Yesu anamtengeneza.
Noyo wabya mumbalaka amabihikana Yesu akamukokotaya.
Akakutana kahaba mmoja,
Mwahikana omubalaka mughuma, omubalaka oyu
yule kahaba ilikuwa sasa mchana, Yesu akamkuta kwenye kisima ya maji.
yabyali thunji. Yesu mwamwira okwa lhusi, amamubwira athi, "Umpe oko maghetse."
Yesu akamwambia, nipe maji. Yule mama akasema, hausikiake haya,
Omumbesa amabugha, "Suli kwisoni?
uko tu kwini
Ukine oko lulingulu?
uko Muyuda, si tuko Wasamaria.
Iwe uli Muyuda, nethu thuli bandu b'Esamaria."
Au ni moya?
Neryo hali kyiliro kighuma.
Muyuda na Msamaria hakuna upatano.
Omusamaria n'Omuyuda kasibali haghuma.
Yesu akamwambia, ungejua niko nani, haiko mie njo ningekuomba maji, wewe ungekuwa wa kwanza kuniomba maji,
Yesu mwabugha athi, "Wangaminya ngondilini, singye ngirakusaba oko maghetse. Iwe uyendibya wokwanza erinyisaba oko maghetse, kundi ingye ngawithe amaghetse awali maghana oko wawu ayo."
sababu nina maji mimi iko tofauti na hii maji yenu. Mtu anapokunywa maji yenu tena anasikia kiu, lakini mimi nina maji na nikimpa mtu hataona kiu tena, sababu kisima ya maji ya uzima yanakaa mara moja ndani yake.
Omundu akanganywa oko maghetse wawu akendiyanyota yikandiyasa. Betu ingye ngawithe oko maghetse, namabimuha omundu, syendisyasyaminye kandi, akundi amaghetse wangera akalhwa iningirira musika kuwiwe.
Wanande wanasema omuhe mushabera mutima.
Abakonzo bakabugha bathi, oyo wanangera amaghetse amabugha ambu Yesu anawithe agandi maghetse.
Amesikia kwamba Yesu ana maji ingine, mara moja akasema, nipe ile maji, nipe ile maji.
Ehe, amabugha athi, "Lumbe kuwo, wulhumbe."
Yesu akasema, mimi siko sawasawa na wewe, nitakupa ile maji, lakini kwenda uite mume wako, sababu nikikupa maji ambayo inamaliza kiu ndani yako, hutakunywa tena, italeta kofi ndani ya nyumba yako.
Yesu amabugha athi, "Ingye singali ngawe, ingye ngikuha, betu ngakusaba ughende kundi namabikuha amaghetse awakaghunza enyota siwendisyasyanywa, yikiletha amalhuho omo nyumba kuwawu."
Mume atajiuliza, haukunywe tena juu
Neryo omulhume akendiyibulya, "Siwukinywa habwaki?
enda umuite ajionee naye ngamupa.
Wutsuke wayamweta ase alole naye ngimuha."
Mama akasema,
Omumbesa amabugha athi,
ameingia kumana ya wanaume,
"Kandi ali mughuma bya balume, emyatsi yamabihinduka.
mambo imebadilika. Iko bahati yangu ya mchana hii.
Nayi ngolho mugisa wayi ow'erithunji."
Papa, sina mume.
Ngamita athi singwithe mulume.
Amen.
Amina.
Yesu akasema, unasema kweli.
Yesu amabugha athi, "Wabiribugha
Mama akafurahi sababu amesema iko na kweli.
busana amatsema kundi abiribugha athi namaminya ekwenene.
Yesu akaeleza ile kweli maana yake.
Neryo Yesu amathulha ekwenene.
Kwa nini amesema kuna kweli?
Athi habwaki namabugha nyithi kwithe ekwenene?
Yeye aseme juu, yeye anasikia. Kweli hii inatokana na kwamba umesema hauna mume,
Ekwenene eyi yeyahi? Yikabugha yithi Wamabugha kwenene siwuli mulume, enikwenene siwuthe mulume, kundi withe abalume bathanu kandi abalume abo sibawu nabandi
kweli huna mume, sababu umekuwa na waume watano ambao ni waume watu wengine, na ule mwanaume mwenyewe uko naye leo haiko yako, kweli hauna mume.
omundu oyo wuwithe womukagha oyo wuwithe naye siwawu nikwenene ya Yesu.
Nikasema huyu mtu
Omumbesa amabugha athi omundu oyu simundu mutya mutya,
haiko mtu ya kawaida, ni mtu tofauti na watu.
ali mbaghane nabandi.
Tena ni mama anasoma, anajua neno la Mungu, lakini anajua neno tena ni mwenye dhambi,
Kandi ini mumama inasomire, inianasi ebinywa by'omungu, nokuwanasi ebinywa by'omungu kandi ni mubi.
anajua maneno na wanaume sita.
Anasi ebinywa kandi awithe abalume mukagha.
Watu wengi wanajua neno lakini makahaba.
Abandu banene banasi ebinywa by'omungu betu ni bambaraka.
Amen.
Amen.
Akasema nimeona huko nabii.
Amabugha athi nabirilhangira
Balituambia Masia takuyaka,
amakuba bati omughulhu
Masia takuya,
abe Masiya keshasa siwe siwe.
haiko wewe, haiko wewe. Yesu alisema yule Masia ni mimi.
Yesu amabugha athi Masiya ninje.
Wakati mama alisikia kwamba Masia ameonekana,
Omumbesa ngeriabibwa ati Masiya abirikangirika, babugha athi ye Masiya oyu
akasema huyu Masia ni siri ya mwisho,
ono
ndiye atatuambia neno la mwisho,
mubabugha yukishatubwira ekindu ky'omwiso.
ni Mwokozi wetu.
Ni mulamya wetu.
Nimekutana na Mwokozi wetu.
Ati oh, nabirisangana n'omulamya wetu.
Kahaba alikutana na Mwokozi kama kahaba.
Omumbaraka mwasangana omulamya owabambaraka.
Mara moja alisema, nimebahatika, nimekutana na Mwokozi wa wenye dhambi.
Mwalumya twamo ati namatsungulwa nabirihindana n'omulamya inje mubi.
Ni mwenye dhambi. Quelle chance!
Oh, nibutseme ni muisa bwahi,
Ni bahati gani kukutana na Mwokozi?
ni muisaki erisangana n'omulamya.
Furaha ya mwenye dhambi ni kukutana na Mwokozi kwa wenye dhambi.
Obutseme obwobubi eryerisangana omulamya owababi.
Furaha yako mpendwa ni kukutana na habari njema ya wokovu wako.
Obutseme bwawu mwana eryerisangana ebinywa eby'omulamo wawu.
Huyo mama akaambia Yesu, sasa kisima inaendelea sana,
Omumama oyo amabwira Yesu ati lero sasa olusi lukineho
roho ya kutoa inaingia, sababu roho ya kale yamepita, amekuwa mtu mwingine.
ye namabere omutima werikuha ebyakera byabirirenga abiribya mundu mupya mubi.
Akaenda kuhubiri mara moja,
Amaluni agenda amayatebezya eyeheshererenda batsuke bamuhumba bo bakutene muburenga bakatebezaya bati amalwingira omu muyi amabwira abareverend atinabulhangira Yesu.
hata kwa formation Biblia, akaingia mara moja kwenye mji, kaambia marabera, nimeona Yesu. Akosi walijiuliza,
Mbe mama walyekulya omubalanga
huyu kahaba, hii maneno ya makaiko kama ya mshana hii,
lero esyondambi zino siri tunji
akawahakikishia maneno
amabwirwa mazima
na macho ya mubaraka imekwisha.
nameso owerikola obubaraka abirihwa.
Akaeleza katika midomo ya uchungaji.
Amabuwa nga nimutebezya owenjili.
Haleluya!
Amina.
Wakasema huyu mtu amebadilika,
Bamabugha bati omundu oyu abirihinduka, bamamukwama.
wakafuatana. Haleluya!
Amina.
Wambasa walete watu kwenye habari njema ya Yesu Kristo.
Abandu tulete abandu boko Yesu, tulete omughulhu ya Yesu.
Maandiko yanasema wakasikiliza Yesu, wakaamini, wakasema, Yesu usitoke haraka, maliza tena siku mbili.
Emibiri yikabugha yithi bamahulikirira Yesu, bamathwamo, bamabugha bathi Yesu isiwalwe luya lubalhuba abakasyaghutsa bebere.
Waliposikia Yesu wakasema, ulipotuelezea haiko pale tu tuliamini, lakini tumeamini sababu sie peke peke
Babere babihulikirira Yesu, bamabugha bathi ukabya ukabugha sihano mubulyatwiramo betu muthukathuwamo kundi twebene bene twamayilangirira omo meso wetu
tumejionea kwa macho yetu na tumekusikiliza kwa masikio yetu.
kandi twabirikuhulikirira omo matwi wetu.
Hakika huyu ni Masia.
Kwenene mazima ono ni mulamya.
Haleluya!
Amina.
Yesu ni mwokozi wako.
Yesu ni mulamya wawu.
Mungu alionyesha mapendo yake,
Omungu mwakangania olwanzo lwiwe kwitwe amathuha mwana wekyusa
akatoa mwana wake wa pekee, ili ukiamini usipotee,
obuli mundu ukishathuwamo syandishahera betu akishabana engebeni ya Yesu.
bali upate uzima wa milele. Yesu alipotolewa na Mungu
Yesu abere akatuha Yesu
na ili atusafishe sisi,
athoke erithuherya
Tuwe mali yake mwenyewe.
Thubye bindu biwe inyuwe.
Kazi hii Yesu aliimaliza.
Ekasi eno Yesu mwawunza.
Kazi ya kukusamehe ilimalizwa.
Ekasi erighanyirwa Yesu mwawunza.
Kazi ya kukuokoa imemalizwa.
Ekasi eyerirokowa yabirihwa.
Kazi ya ukombozi wako imemalizwa.
Ekasi eyerilama rikuwawu yabirihwa.
Mungu alitukumbuka,
Omungu mwathu hali hali mwalwa lubula
alitoka mbinguni ili atuletee ukombozi wetu.
athoke erithulethera omulhamo wethu busana nayi.
Kwa ajili yake umemaliziwa shida yako. Kama ni ya deni kwenye duka,
Yamabya niwomunda omu bizinesi y'omundu, Ukahumaya nakayira.
njia inabadilika. Mpaka hata kama duka inafungwa,
Amabya nibya ne bizinesi ishalembe yabirikinga, ukasagha n'omwanya oyo ishalinaho.
unaogopa tu kupita pale. Lakini mtu akilipa ile deni na kukuambia kwamba amekulipia,
Betu omundu amabikulehera neryo inakubwira athi abirithuha,
uoga ya pale inaisha.
obuba bweribashalhabaho bukahwa.
Unapita na nguvu.
Ukalhwalhabaho nobutseme nakaghalha.
Mtu mmoja aliimba, moyo uligeuzwa
Omundu mwamwimba athi omuthima wabirihindulwa namaghisa wosi abirihindulwa omughulhu Yesu ingira.
na vile maisha saa Yesu alipoingia. Nilipata salama iliyo ya mbingu saa Yesu alipoingia.
Nabiribana obuholho, obuholho bw'elubula omughulhu Yesu ingira.
Biblia inasema tukifanya kazi pamoja na Mungu, tunakusihi usipokee neema ya Mungu bure.
Biblia yikabugha yithi thwamabikolha omubiri haghuma n'omungu, thukakulembalemba isiwaleka erimya olhukoho lwa Nyamuhanga,
Usipokee neema ya Mungu wetu bure.
isiwimaya olhukoho lwa Nyamuhanga kerindu bule, kundi bakabugha bathi ekiro ky'omulhamo nabirikulima, n'ekiro ky'elama kandi nabirikuwathikya.
Kwa sababu anasema siku ya kukubaliwa nilikupokea, na siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama sasa ni siku ya kukubaliwa.
Lhangira nikiro ky'omulhamo, lebaya nikiro ky'omulhamo.
Tazama sasa ni siku ya wokovu. Mpendwa, kazi ilimalizwa.
Omulikyetu, ekasi yabirihwa, ekasi yabirihwa, yakolawa n'omuthunganene athoke erituthunganania.
Kazi ilimalizwa. Ilimalizwa na mkamilifu ili akukamilishe. Kazi hii ilimalizwa.
Hano
Hali mbinguni kwa Yahweh, ni Yerusalemu, ni Yahweh, ni Yahweh wa Maria, wa Manza, Erilama, Katika moyo wako unaweza kusema Yesu asante, kwa sababu ulimaliza kazi ya kuniokoa
omu muthima wawu wanganabugha wuthi Yesu wasinja, kundi mwaghunza omubiri werinyirokola.
kwa wokovu mkamilifu
Erilhama erihikere
uliofanya Yesu kwa ajili ya wokovu wangu. Inatosha,
eryo wakolha habw'omulhamo wayi bitosire, bitosire erinyiboholha.
inatosha kunifungua mimi. Miaka yote ya kutembea katika makosa
Emyaka yosi erighendera momubi ebyo bitosire, ebyo bitosire.
inatosha, inatosha. Miaka ambayo umemtumikia shetani
Emyaka eyanamakukolera sitani, iwe siwuwithe endumbi,
ambaye hana ahadi, ambaye hana mshahara,
siwuwithe nerishathuliha, bitosire.
imetosha. Yesu alimaliza.
Yesu mwaghunza,
Yesu alikununua, alikomboa uzima wako kwa damu ya thamani, kwa mateso makubwa, ghadhabu ya salama yako
Yesu mwanyighulha, Yesu mwanyighulha omo busasi bwawu, omo bwaghali bunene, erithwerwa linene,
ilitiwa juu ya Yesu.
eryayi mulyahibwa okwa Yesu.
Ambia Yesu asante.
Bwira Yesu wuthi wasinja.
Katika moyo wako acha kusema Yesu asante.
Omo muthima reha Yesu abiriniha, wabirithunzira
Ulinipa, ulinipa, sikujua. Nilikuwa katika uoga, sikujua jinsi.
omukathikathi
Unaweza kuinua mkono wako na kusema Yesu asante.
wanganahira engalo yawu ey'eyihulhu wuthi Yesu wasinja.
Kuokoka ni kumshukuru Yesu.
Erilama nirisima Yesu.
Acha dhambi zangu kabisa. Nasema Yesu asante kwa sababu ulimaliza kazi hii ya kuniokoa, ya kutuokoa. Ulitoa uzima wako kuokoa uzima wangu. Inanipa damu. Nasema Yesu asante. Nasema merci Seigneur. Merci Seigneur, sababu uliniokoa. Asante Yesu kwa kazi hii. Bwana Yesu kuokoa
Kundi muwaghunza omubiri w'erithulamya
kwa wokovu mkamilifu kwa njia ya dhabihu yako.
akangira nalihikene omo nzira ey'obuhere bwawu.
Yesu asante.
Yesu wasingya, wasingya Yesu, wasingya erilokora, wasingya erithunganania.
Asante Yesu. Asante kuokoa. Asante kukamilisha. Dhabihu yako ni dhabihu ya ukamilifu.
Tubye nerisaba emibere yethu yinendati. Wahungulubula ng'ekihugho kandi walangira omundu kwabirithali omubiri wamamuthungira omulamya amakokotya omulamo owahikene, omulamo owuswire, atoke eriyira ekisusikanio kyawu erikusosa omo muthima, omo mikolere, omo byaholho ebyosi. Wasinja Mungu, thukayokwiluhuka thukabasaba thuthi Mungu ubye haghuma nethu erithukolya okwa muhindano w'erigholho. Wende haghuma n'obuli mundu neritsumula obuli mundu oyuwamahika hano, nabalyasa ibanalwere kutse abawithe abalwere, uthoke erilamyabo. Abalyasa n'obuba nerithikathika, uhebe erikirirya ko babirighanyirwa. Abalyasa bakayibulya amabulyo manene busana n'omulamo wabo, wasinja Mungu kundi wamabiha eriminya omulamo kusikikyiri kindu kikalire, silukyiri lubanza, nibutseme bwerighanyirwa, obutseme bwerilama. Uwende haghuma nethu omu lina lya Yesu Kristo omulamya wethu. Amen. Twende n'obuholo bw'Omukama.
Tunakaribisha watu wote katika ibada magharibi ya leo. Tutainuka sote, tutakuwa na usomi wa Isaya sura 12 tukianza andiko ya kwanza hadi 6. Kitabu cha nabii Isaya sura yake ni ya 12. Tutasoma andiko la kwanza hadi 6.
Mwalina lya Yesu
Tunaamini ya kwamba
tunikiririe tuti
wewe Yesu ni mkate wa uzima.
iwe niwe mukati wengebe,
Wewe Yesu ni maji ya uzima.
iwe ni wamaetse wengebe,
Unaweza kumtosheleza mtu
iwe wanganaunza byosi kwa mundu neribwa enyota yiwe neriunza enzala yiwe.
na kumaliza kiu yake na kumaliza njaa yake. Wenye njaa ya wokovu wako hapa.
Iwe abawuthe enzala y'omulamu bane hano,
Wenye njaa ya ukamilifu wako hapa.
abawuthe enzala yerihikerera bane hano.
Amen.
Amen.
Tushangilie Bwana kwa makofi.
Otere Yesu omwabyala.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Mukama wetu asimawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wetu asimawe.
Kuna sababu ya kumsifu Bwana.
Hane chikaleke twapipa Omukama.
Malaika juu mbinguni,
Abamalaika mwalubulamu eyo
wazee 24
abashakola abantu abashakulu abiri na bane
na nyama wane wenye uhai
neshonyamini esereho
wanasema unastahili, unastahili, kwa sababu mbili.
bakabwa batu utolere utolere busana esonsga nibiri.
Sababu ya kwanza, kwa sababu uliumba vitu vyote vinaishi kwa sababu yako na kwa ajili yako, na wewe umeumbwa na Mungu,
Esonga yokubanza kusangwa mwabumba ebindu byosi bikabyaho busana naye na busana nawo nawo wabirihangikwa busana na Nyamuhanga.
uko na sababu ya kuabudu Bwana
Hane kyengaleka waramya Nyamuhanga kusangwa wabiribumba nayo.
kwa sababu umeumbwa na yeye. Sababu ya pili inayosababisha tuseme na Mungu unastahili
Ekindu kyakabiri ekyangaleka ithwabugha na Nyamuhanga twatolere
ni kwa sababu umekomboa watu na kuwanunua watu wa kila jamaa na kila lugha na kila kabila.
ni busana babirikwihayo babirikuha omu butabali obwesitani eshandimi neshandimi esyosi.
Kwa damu ya Yesu
Omwa musasi wa Yesu Kristo
jamaa zote za dunia
ebihanda byosi by'ekihugo babirihewulwa,
wanatakaswa, wanakombolewa.
babirisabulwa.
Na kwa sababu hii tunaabudu Bwana, tunamsifu Bwana kwa kazi ya uumbaji,
Ne busana nekyo tukaramaya Omukama, tukamupepa kwa mubiri werihangika
lakini pia kwa kazi ya ukombozi.
na kwa mubiri we mulamu.
Wakombolewa wa Bwana washangilie,
Abalami wa muramaye musibe
waliokombolewa mshangilie,
ababirilama mubwe mutatolere,
walioumbwa na Mungu mshangilie.
ababirebumbwa na Nyamuhanga mubwe mutatolere.
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Abuli yutomuka mupipe.
Wapendwa, leo ni siku ya pili kwa ajili ya mkutano wetu.
Abanzibwa munabura n'ekiro kyakabiri busana n'omuhindanono.
Hapo jana tulikuwa tukijibu swali
Muliolo twatukasubamu ekibulyo
ambayo inasema wewe ni wapi?
ekikabwa kiti wuli hayi.
Mungu aliuliza, aliita kusema Adamu, wewe ni wapi?
Nyamuhanga mwabulya mwabirekera Adamu ati wuli hayi.
Sauti hiyo Adamu alijibu, na wewe unaweza kujibu.
Omulenge oyo Adamu mwasubamu nawe wanganasubamu.
Leo tutazungumza juu ya
Munabwire tukikania kwa nzira, enzira yeritunganene
njia ya utakatifu ambayo imepasuliwa na Mungu.
eyabirithulwa na Nyamuhanga.
Unaweza kupita katika njia,
Wanganalaba mwa nzira
sio kwa sababu wewe uliipasua,
indi busana niwe ulyathulayo, alakini hana yuwathulayo.
lakini kuna mwingine aliyeipasua. Njia nyingi tunazipitia sio kwa sababu tulizijenga.
Esyanzira nene tukalaba musho si busana indi tumutunto twasikokotaya.
Hata njia ya kwenda Kampala,
Namwanga byanzira yeri ya Kampala
hapa kuna watu ambao hawakupasua njia hiyo.
hane abatathula kwa nzira eyo.
Hata njia hii iliyo.
19.
Anaposoma
Ako mtu kwa akisoma itwe bosi tuhangane, tuhanganire kwa bisandu byetu, tukasiche kinywe ky'Omukama, tukasiche Omukama n'ekinywe kyiwe, kusangwa Nyamuhanga naye akasika ekinywe kyiwe kusinga n'erina liwe.
tusimame juu, tusimame kwa miguu yetu, tukiheshimu neno la Bwana, tukiheshimu Mungu na neno lake, maana Mungu pia anaheshimu neno lake hata kuliko jina lake. Basi tunapoheshimu neno la Bwana,
Omabu tukasika ekinywe kyiwe, tuhulikerere oyukasoma.
tusikilize msomaji huyo.
Baebrania suri 10 omulondo wa 19. Neryo bali chetu tunawite obwiranda bweringira bwirire kutsibu busana n'omusasi wa Yesu. Iye abiri tulibulire nzira.
Wamayomba lyokutsibu
Umetamani kitu kizuri,
ukawa wabiriyomba ekindu ekiwene.
ukitafuta utakatifu umetafuta kitu cha damani sana.
Wamarondya eritunganene ukawa wabirirondya ekindu ky'obuwuli kutsibu.
Unapokuwa na kiu ya utakatifu,
Omwabutuku ukabya n'enyota yeritunganene,
umekuwa na kiu ya kitu kizuri.
ukabya wabiribya n'enyota y'ekindu ekiwene.
Heri wenye njaa na kiu ya utakatifu,
Eti obutseme bawuthe enyota eyatunganene,
kwa sababu leo watashibishwa.
kusangwa munabwire bakendiwutha.
Heri wanaotafuta utakatifu,
Indi obutseme kwabo bakaronda eritunganene,
kwa sababu leo wataupata,
kusangwa munabwire bakibanabo,
kwa sababu kuna njia ya utakatifu
kusangwa nenzira yeritunganene eyabirithulwa.
iliyopasuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wethu asimawe.
Iko watu wametafuta utajiri,
Hali abandu babirondya obugaga
lakini hawajui njia ya utajiri.
sibasi enzira y'obugaga obo.
Hawata wawe viongozi, wawe watawala, lakini hawajui njia gani watafikia kutawala.
Hali abandu bakarondaya nabatabani nabo bangabya bakasondola, lakini sibasi nzira yahe eyabangalabamu nuku bathoka eritabala.
Kuna watu wanatafuta furaha, lakini hawana njia ya furaha.
N'abandu abakaronda obutseme lakini sibawithe enzira eyo ey'obutseme.
Wanatafuta salama, lakini njia ya salama hawakuijua.
Bakaronda y'obuholo, enzira y'obuholo simo bataminya.
Mpana
Amalolo nenzira nene,
tena, dhambi ni njia pana.
kandi amalolo nenzira nene.
Isaya alipozungumza juu ya njia hiyo,
Isaya abarakania kwa nzira eyo
alisema sisi sote tumepotea,
mwabwa ati ithwe bosi tuherire,
tumefuata kila mtu tena njia yake,
ate buli mundu kandi abirikwama enzira yiwe.
tumepotea kwa njia moja,
Twabirihera omwa nzira nguma, kandi obuli
tena kila mtu anapitia njia nyingine yake ya upotevu,
mundu abirilaba omwa nzira yiwe yerimuherya.
kwa sababu wizi haiko walozi.
Busangwa bibi si byaloyi.
Unaweza kuona mwingine ni mlozi lakini si mlevi.
Wanganalangira undi ni muloyi kandi si mutamiri.
Unaweza kuona na walevi wakichekelea wauaji.
Wanganalangira omutamiri bakasekererya abakita.
Unaweza kuona wauaji tena nao wakichekelea wauaji wengine.
Wanganalangira biti kandi bakasekererya biti bande.
Wanasema sisi hatuui kwa bunduki,
Bakawa bati twesi tulito mwa mbundu,
sisi tunaua mayele kwa sumu.
itwe tukito mwa maezi omwa poison.
Wengine wanachekeleana hata wote ni walevi,
Abosi bakasekerera naye kandi abosi nambanga bya batamiri
wanasema unakunywa pombe mbaya.
ambu ukanywa bububi
Hiyo pombe wanaita pombe ya moto,
ebakahulamo obwobu bw'omulero waragi.
lakini pombe yetu ambayo ni ya chupa nzuri,
Lakini obwobu bwetu itwe yetu ni egle ni igo ni nene aiwene,
ni kubwa, ya heshima, hatukunywi pombe kama wewe.
situlinywa obwobu bwa bei chini ngobwawu.
Na wengine wanasema wewe unakunywa pombe ya bei chini, lakini sisi tunakunywa ya bei kali.
Eukanywa ebikadada, etwe tukanywa esiwene.
Wote wanapolewa wanalewa sawasawa.
Abosi bakabatamira, abosi bakatamira, abosi bana bakayewako.
Hakuna ulevi ya heshima, hakuna ulevi ya bei chini na ulevi wa bei kubwa.
Sali obutamire obweshangeso, sali obutamire bwa bei ya hese nobwa bei bwa yihulo namuwanganywa marula.
Yote ni ulevi.
Abosi ni butamiri namuwanganywa.
Wote wanapoanguka katika ulevi
Abosi bakabawa omu butamiri, abosi bakenda bakahonongoka.
wataumia sawasawa. Acha nikwambie mpendwa, kila mtu alipotea akifuata njia yake mwenyewe.
Leka ngakubwira iwe mwanzi wayi, obuli mundu mwahera omwanzira, obuli mundu mwakwama enzira yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wethu asimawe.
Ambia mwenzako,
Bwera mwenzi wawu,
umepotelea njia gani?
iwe muherere omwa nzira yahayi.
Nene.
Kuna mtu mmoja amewahi kupotea siku moja akisafiri.
Hali mundu oyo wabirihera akukaenda,
Unasafiri sasa, unafika mahali
iwaenda neryo iwahika omwa nzira nyirebe,
unakuta umekwama, unakosa uende wapi.
iwaye wamabibya blocked, iwabulanga utashalolha nzira yahe.
Na mimi nimeshapotea siku moja
Naye nabiriherako kiro kighuma eKampala eyi
katika njia, nikakosa nyumba gani ninaitafuta, ninaona nyumba zote zinafanana,
omwa nzira, iwabulha esyanyumba siri sosete, iwasangana enyumba syosi siri kwerangi ngumerere,
nakuta na njia zote zimefanana.
iwasangana esyanzira sosene syosi muli kolasi.
Zaidi nilipofika mji mmoja wanaita Vichumbi,
Omo kutsibutsibu sana iko muyi mughuma mwebitsumbi eyi,
pale nilikuta njia sawa sawa, nikakuta na nyumba zinajengwa sawa sawa.
munasangana esyanzira sosene, inasangana esyanyumba syosi sosene syosi ni maroni.
Sasa kwa sababu nilikuwa mgeni, nikakosa nyumba yetu ni gani.
Kusangwa nabya mugheni, munabulha enyumba yethu nga yeyahayi, munabya webitsibu.
Nilikuwa mtu wa taabu. Kuna mtu mmoja amewahi kupotea na akateswa, akateseka mpaka apate mtu atakayemuongoza.
Anayo wabirihera kandi iwabonabona omwa muthima wakuhika eribana omundu oyukikusondola erikuhikya wukaya.
Halo,
Munowire kwe
niliona njia ya wokovu.
ngikiraya munabwire hana yokelangira nzira y'omulamu.
Akitoka njia ya upotevu
Akalwa omu nzira yerihera
atapata njia ya wokovu.
akakwama enzira y'omulamu.
Hiyo njia ya wokovu iliyo tofauti na njia ya upotevu
Enzira y'omulamu eyo yiri mbane n'enzira yerihera,
inaitwa njia nyembamba.
ikabirikawa mu nzira enkenyike.
Tuseme sote, njia nyembamba.
Akayira kaki kaki,
Kuna njia nyembamba, kuna na mlango mwembamba.
ali akayira kaki kaki, ali n'olucho luke luke.
Nashukuru sana Mungu
Ngasima Nyamuhanga ya kutsibu
ambaye alitufunulia maandiko matakatifu.
ayukatubisulira amasako wabuyirire.
Kuna mtu mmoja aliuliza akasema, basi Yesu,
Ali omundu mumwe mwabulya ati Yesu, tukangana yenzira, tukangana enzira erighenda wa Tata, tukaghenda wa Tata,
utuonyeshe njia, utuonyeshe njia ya kwenda kwa Baba. Unakwenda kwa Baba, tunataka pia mahali unapokwenda
kandi nganzira erighenda ahakaghenda netu tuhikeyo.
na sisi tufike hapo. Mnajua alimjibu nini?
Unasinga mwamusubiri atichi?
Alimjibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mwamusubiri ati inje ninje nzira, kwenene n'obutonganene.
Makofi kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Tushangilie kwa shangwe kubwa.
Tumubandiro mwabyala nakaluku.
Yesu ni njia, kweli na uzima.
Eyo ni nzira, kwenene nengebe,
Ni njia ya utakatifu, ni njia ya kweli, ni njia ya uzima, ni njia ya salama, ni njia ya msamaha wa dhambi zetu,
ni nzira yerutunganene, ni nzira yekwenene, ni nzira yeshangebe shetu, ni nzira y'obuholo, ni nzira eyeranyira ebibi byetu,
ni njia ya kwenda mbinguni.
ni nzira yerilola elubula.
Yesu ni njia.
Yesu ni nzira.
Yesu ni njia kwa wasafiri
Yesu ni nzira y'abakaghenda abakaya elubula, akibatwala nyamuhenda haghuma kandi akibakolya buholo.
wanaokwenda mbinguni. Atawasafirisha moja kwa moja, atawafikisha salama. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wethu asimawe.
Mtu mmoja aliyepasua njia ya upotevu,
Omundu mumo yo wathula enzira yerihereramu
jina lake Adamu.
bakamwahulamu Adamu.
Adamu ndiye alipasua njia pana.
Ye Adamu yo wathula enzira nene
Inasomeka hivyo katika Waroma sura 5 na mstari wa 12.
ikasoma wayithi Abanyaroma sura 5 omulalo we 12.
Ukiuliza nani alipasua njia pana,
Wamabulya nindi yowathula enzira nene,
jibu ni kwamba Adamu alipasua njia kubwa,
erisubamo niti Adamu yowathula enzira nene,
akaipasulia dunia yote.
mwathulirayo ekyihugho kyosi.
Tusome andiko hilo
Tusome
katika Waroma sura yake ni ya 5
omo Banyaroma omulondo ni wa 5
na mstari wa 12.
omulala ni weri 12.
Nitasoma kwa tafsiri hii niliyo nayo hapa.
Nyisoma omo mubuwe owangali nawo hano.
It came into the world through one man.
Indi zambi ilipo
The whole human race, because everyone has sinned.
alafu Zambi, kila mmoja wetu aliweza kukufa kwa sababu sisi wote tumefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
18, 18.
18.
The one sin condemned all people. In the same way, the one righteous act sets all people free and gives them life. Amen.
Amen.
Nataka kusema moja ilileta hukumu ya kufa.
Elilolo lighuma mulyaleta eritswera lyeruholo.
Ina maana kwamba hauhitaji makosa 20
Kikamanyisaya kiti sikirita isiba malolo 20 neryo muwabirikirwamo munyamalolo.
ili uitwe mwenye dhambi. Hauhitaji makosa 3, makosa 4 ili uitwe mwenye dhambi.
Suto siyulibirikirawa sulitolere malolo asatu malolo ane indi muwabirikirwamo munyamalolo.
Kosa moja, sema tena, kosa moja, kuasi kwa mtu mmoja, dhambi moja ambayo kwa Kiingereza waliita sin.
Lilolo lighuma lisa, buti lilolo lighuma lisa. Erihalya lyomundu mughuma, erilolo lighuma amwa lusungu bakabirikiramu erilolo, erilolo, erilolo,
Tuseme sote sin. Tuseme sote sin. Kosa moja ikazaa hukumu.
erilolo lighuma muyabuta eritswera.
Ilikuwa hukumu ya mtu mmoja.
Eritswera lyabya lya mundu mughuma.
Sasa na wewe na mimi tulikuwa ndani yake, tulikuwa bado hatujazaliwa.
Samalira nawu nayi tobosi twabya musisiwe mutwabya sitwabuthwa abanzibwa.
Wapendwa, kuna mama mmoja ambaye ameshakuwa mjamzito.
Hana mumama muma yabita byamukule,
Kuna mtu mmoja ameshakuwa mjamzito, mama moja.
hana mundu muma yabita byamukule.
Huyo mama akitembea, anatembea na mtoto yake.
Omama oyo amalendera akaenda na mwana wewe amende Butembo akaesana ributi mwana yuli aleka eritendera lya mama wiwe.
Akienda Butembo, anaenda na mtoto yake. Kutereza ya mama, mama alitereza akaanguka na mtoto wake.
Mama wo makatendera amaikinira n'omwana wiwe.
Halo, na sisi tulikuwa ndani ya Adamu na Eva.
Munowire netu mutu abyamwisisha Adamu na Eva.
Zambi ya Adamu na Eva ikawa zambi yetu, ikawa zambi yako, ikawa zambi ya Afrika, ikawa zambi ya Uganda, ikawa zambi ya Kongo.
Elilo lya Adamu na Eva naye mulya byelilolo lyetu, muya byelilolo lyawu, muya byelilolo lya Afrika yosi, mulya byelilolo lya Uganda yosi, muya byelilolo lya Kongo.
Sikiliza, matokeo yenyewe waliita result.
Hulikirira ebyahulukamu
Matokeo hiyo zambi
ebyahuluka omu lilolo eryo neryo mulya bya oluholo.
ikakuwa kufa. Kufa ikatangazwa kwa watu wote kwa kosa moja.
Oluholo mulyalangirirwa okwa bandu bosi busana nelilolo lighuma.
Hata leo watu wanakufa kwa sababu mtu mmoja alikosa, mtu mmoja alifanya dhambi akasababisha watu kukufa, hata wale ambao walikuwa bado hawajazaliwa.
Namunabwire abandu banemuholha busana omundu muma mwasobya mwasobya omundu muma mwakola elilolo mwaleka abandu bosi babya bakishaholha nabo bangabyabo babya sibabuthwa.
Halo, mtu mmoja alipasua njia ya uasi, ya kuanguka, ya upotevu, njia ya mauti, njia ya upotevu imeshapasuliwa na watu wanaitwa na wanajiita na wanaitana wenye dhambi kwa kosa la mtu mmoja.
Munowire omundu mughuma mwathola enzira eyerihalya neryo omu nzira yerihera, enzira y'oluholo, enzira yerihera yabirithulwa n'abandu bakabirikirawamu n'abanamoyibirikira nakaye bakabirikirana abinyamalolo. Elolo ly'omundu mughuma.
Lakini sikiliza,
Hulikirira
sisi sote tumepotea,
ithwe bosi tuherire,
lakini tena kila mtu akifuata njia yake mwenyewe.
alakini kandi obuli mundu inianamulaba omu nzira yiwe eyuwene, kandi enzira yerihera
Ndani ya njia ya upotevu kuna njia zingine ndogo ndogo za upotevu.
hane syanzira sikesike syerihereramu.
Nilisoma hiyo katika kitabu cha Mezali
Mungasoma ekyo mwa Mezali
ikihakikisha ya kwamba
iyinamumanyisya yiti
kuna dhambi zingine
indi hana wandi malolo
katika Mezali 6:16,
iti Mezali 16 lwomukagha,
Mezali sura 6
Mezali olwomukagha
mstari wa 16,
omulala oweri 16 woli werighaywa
walisema kuna, kwa sababu anapojitazama
kusangwa akakayisamalira
anajitazama Mwenye sifa na mwenye utukufu.
Akayisamalira niwenda takutsibu olukengero.
Wengine ni wazarauliwa, ni macho ya kiburi, ni macho ya kudharau wengine.
Abandi bayirwe nimeso weriwundu, nimeso werighaya abandi.
Dhambi ya pili ni ulimi unaosema uongo.
Erilolo lyakabiri nelulimi lukakanaya mabehi.
Alisema kuna mambo 6 hata 7 yanayomchukiza Bwana.
Indi hane bindu mukagha kutse musanju bikahitanaya Omukama.
Ya kwanza ni macho ya kiburi.
Ekyokubanza niriso lyeriwundu.
Sijawahi kuona kama mtu hapa ana macho ya kiburi. Ninyi mna macho mazuri
Sindinalangira omundu yawuthe ameso weriwundu, lakini inywe muwithe ameso wuwene.
kwa sababu mnapenda wengine, kwa sababu mnaongea na wengine kwa heshima,
Kusangwa mwanzire abandi, kusangwa kundi munemukania n'abandi omwisikania,
mnaongea na wengine kwa adabu.
munemukania abandi n'abandi omwasyangeso, amuwithe ameso wuwene.
Mna macho mazuri. Lakini macho ya watu wengine ni macho ya kiburi.
Lakini ameso w'abandi bandu ni meso weriwundu.
Halo,
Munowire
angalia macho ya mwingine, utaona kwamba ni macho gani.
samalira ameso wundi, musamalira nga ni mesoki.
Muulize hata ni macho yako ni macho gani?
Tamubulya ameso wowo ni mesoki, ameso wowo ni mesoki.
Macho yako ni macho gani? Hakuachia kwa dhambi ya macho,
Shale kusira kwa meso wowo ebibi,
lakini akaongea pia dhambi ya ulimi.
akindi kusira olulimi ebibi by'olulimi.
Mwingine ana dhambi ya ulimi,
Abandi bawithe ebibi by'omwamukania, bakakania
wakiongea hata kwa simu, wakiongea
noko simu bakakania,
nasema uko wapi saa hizi?
awakakubula uli haye seno,
Nasema hapa niko Kampala,
akawatya seno ngali e Kampala,
kwa sababu anaogopa wasimuulize deni, wasimudai.
akasagha ati balekimubulya kundi bakamuthwaya.
Uko wapi saa hizi? Nataka nikuone.
Uli hayi nganza ngakubane.
Anasema nilishaenda, nimesafiri.
Nabirighenda hali hali swende mbana.
Sasa anadanganya, na wengine wanaanza kusema telefoni hizo ni mbaya sana,
Akamuteba. Amundu akatsuka eribwa ati esyasimu esi ninyibi,
kwa sababu zinaacha watu wanasema uongo,
kundi ikaleka abandu babugha amabehi,
hawajui kusema kweli.
sibasyeribugha okwenene.
Sio simu mbaya, lakini ni ulimi wa uongo.
Sisimu eyithuwene, lakini nilulimi olwamabehi.
Halo.
Munowire.
Dhambi ya tatu walisema ni mikono inayomwanga damu isiyo na kosa.
Erilolo lyakasathu eti byebyala ebikutha omusasi ebithawithe ilolo.
Pepea mkono wako, utasema sio mikono yangu, lakini
Uthi sibyala byayi, sumbe byala byawu, buthi sibyala byayi.
kuna mikono ambayo iko tayari
Hali ebyala ebine rede eriutha omusasi, erilwa
kugombana, kupigana, kumwanga damu.
eritha omusasi.
Ukiona watu ambao wamemwanga damu
Wamalangira abandu babiritha omusasi omo byala byabo, babirisurya abana nerimutusya omulebi, bakasura nabakali babo babutha musasi.
kwa mikono yao, wamepiga watoto hata kumwanga damu, wanapiga wake zao hata kumwanga damu, na wengine wanaifanya kuwa mchezo ya ngumi,
Abandi bakakola makarate, batsuka erisura ne boxing,
mpaka unaona mtu ameanguka,
mupaka utsuke langira aitinire,
na hata wengine wanaambiwa kwamba ameshinda,
n'abandi bababwana masinga,
na wengine wanapotazama wanashangilia.
n'abandi bakaba bakasamalira neri balu batsema.
Nimewahi hata kuuliza vijana wangu,
Naye nganabulaya balwana bayi
mnatafuta nini ndani ya filamu za kugombana?
nenyu ngababulaya mukaronda yecho mwa kiksi omulisha video sha malwa
Hata watu wanaanguka na damu inatoka ndani.
abandu batu
Hiyo pia ni dhambi, kwa sababu inaonyesha ukosefu wa upendo.
neryo nirilolo kusangwa ikakanganaya eribulerwa lyolwanzo.
Ni alama inayosema kwamba haumujali mwingine.
Eyo ni kimanyiso kikakanganaya kiti sutsome n'owundi,
Hata mateso ya mwingine ni furaha yako.
nebyalwa by'owundi nibutseme bwawu.
Dhambi nyingine, katika mwandishi huyo wa Mezali aliandika hivyo,
Elolo rindi omezali oyo mwabuwa mwandika atya
alisema miguu inayofanya haraka, miguu miepesi.
ati ebisando ebikanguha ebikanguherera, leka ngakubwire,
Ngoja nikwambie, walianza kusema mambo ya macho,
mubatsuka eribugha ebinywa by'ameso,
wakaongea mambo ya ulimi, wakaongea mambo ya moyo unaowaza maovu.
mubakania ebyobuno, mubatsuka erikania eby'omo mutima ebikale awakalengekanaya kwa bibi,
Unafanya meditation
neryo iwatsuka erilengekania erikolha ebithuwene.
ukipanga mabaya.
Okwa bibi.
Sasa Isaya alisema inakuwa toka kisingino cha mguu
Neryo Isaya mwabugha athi erilhwa okwa kasinziro erihika okwa mutwe
hadi kichwa hamuna kweli, hamuna uzima.
ati simuli kwenene kandi simuli nengere.
Dhambi ilipoingia
Erilolo lyabere lyingira mulitasighalha omwa mutima,
haikubaki moyoni, ilianza kutumia viungo.
neryo mulyatsuka erikolesya ebitsuko.
Mwili wa mtu ukaharibika sawa vile moyo wake ulivyoharibika, mawazo yakaharibika,
Omubiri mwatsanda ngoko omutima wawu mwatsanda, neryo ebirengekanio mubyatsuka eritsanda.
ukawaza mabaya, ukasema mabaya, ukatenda mabaya, ukawaza mabaya, ukasema mabaya, ukatenda mabaya.
Wamatsuka erilengekania ebithuwene, wamatsuka eribugha ebithuwene, wamatsuka erikolha ebithuwene, wamatsuka erilengekania ebithuwene, uka wamabugha ebithuwene, nawe wamakolha ebithuwene.
Dhambi, kila mtu akifuata njia yake mwenyewe.
Alakini kandi obuli mundu akakwama enzira yiwe yuwene.
Kama ulimi wako haukudanganya,
Aho olulimi lwawu lumaso luthakuteba,
huenda mawazo yalikuwa mabaya.
aho ebirengekanio byawu mubikabya bibi.
Ikiwa mawazo hayakukuwa mabaya, macho yako yalikuwa mabaya.
Ebirengekanio byawu byamabitsatsanda, obundu bwawu amaso wawu mathatsanda.
Ikiwa macho hayakuharibika, miguu yako ikakupeleka pahali pabaya.
Ameso mabya mathatsanda, ebisando byawu mubikakuthwalha ahatuwene.
Sasa ukaharibika ndani na nje,
Neryo wamatsanda. Neryo wamatsanda emwisi nehihya.
ukaharibika ndani na nje.
Neryo wamatsanda emwisi nehihya.
Mwili wako unaitwa mwili wa dhambi.
Neryo omubiri wamabirikiramu omubiri wa malolo.
Moyo wako ni moyo wa dhambi, na mwili wako unakuwa mwili wa dhambi.
Omutima wawu ni wa malolo. Omubiri wawu ni wa malolo.
Sasa hakuna kitu kilicho safi kwako.
Neryo sahali ekitunganene okwiwe.
Sasa mtu akichafuka kiasi hicho,
Neryo omundu amarondya olulengo olo nibusana nesyanjimba siwe nayo sikalhwa isyatsanda, nesyanyimbo siwe nekisomo kiwe nayo yikalhwa iyatsanda, nekisomo nakyo kikalhwa ikyatsanda.
ni kwamba na mavazi yake nayo yanakuwa machafu, na nyimbo zake na dini yake inachafuka, na hekalu linachafuka. Sasa ni mpotevu.
Nimuhererya munowire
Halo, ambia mwenzako,
bwira mwenzi wawu
lakini kuna njia ya utakatifu.
uthi hane enzira eyeritunganene,
Lakini kuna njia ya utakatifu.
uthi hane enzira eyeritunganene.
Hata mtu ameharibika sana,
Na mundu namwangabi wabiritsanda wuthi
anaweza takasika sana.
wanganahewulwa kutsibu,
Hata mtu amepotea sana,
namwangabya wabirihera kutsibu,
anaweza kuokoka kikamilifu.
wanganalamibwa ndeke ndeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wetu asimawe. Ebrania
Sura 10 mstari wa 19 ulisema,
ekihandi kyerikumi omulondo w'erikumi na kenda mutukabugha thuthi mutote
lakini kuna njia ya utakatifu ambayo ilipasuliwa
hali enzira eyeritunganene eyatthulawa
hiyo njia ya utakatifu
enzira eyetunganene
ambayo Mungu aliipasua.
eye Nyamuhanga athulha.
Ngoja niwaambie jinsi aliipasua.
Leka ngababwire ngokwathulayo.
Wangapi wanapenda kusikia namna gani Mungu alipasua njia hiyo?
Nibangahe banzire eriminya enzira eyo
Ikiwa Adamu alipasua njia ya upotevu,
ya Adamu amabya mwathulha enzira eyerihereramu, kuna hali Yesu oyo wathulha enzira eritunganene.
lakini kuna Yesu ambaye ni Adamu wa mwisho, ambaye ni Adamu wa mwisho, ni wa pili tena wa mwisho,
Yo Adamu erunzerera, ya Adamu erunzerera, yo akabere kandi werunzerera,
ambaye naye alipasua njia yake hiyo.
naye yo wathulha enzira yiwe. Tuboti enzira ya Yesu ni nzira yeritunganene.
Nafurahi kwa sababu njia zimeanza kupasuliwa za kuenda Beni,
Ngatsema kusangwa enzira syabiritsuka erithulangwa esyerende Beni, esyerende Kongo.
njia za kuenda Kongo. Wakongomani tuko
Akongomani tune hano
tunaweza kufurahia na kuchapia Uganda makofi,
mwanganatsema nerisiwulya Uganda kusangwa babiritsuka eryathulira esyanzira sye Kongo.
pasulia njia. Wakati Wakongomani walishindwa, walipopasua njia mbaya ya dhambi,
Omo butuku Adamu mwathulha enzira ithuwene yebibi, enzira yerihereramu, ey'oluholo, eyeritswerwa.
njia ya upotevu, njia ya kufa na njia ya hukumu, Yesu akakuja.
Yesu mwasa
Alisema, mimi nitakuja
ati nje ngendyasa
Zaidi kuliko Waganda.
Ati kutsibutsibu kwa Banya-Uganda.
Mimi nitapasua njia,
Inja ngethule enzira.
hapana ya kuweka kolas pale,
Butsire erire kolasi ya.
lakini ya kuleta utakatifu.
Eye ibutsi aliwe eyerileta eritunganene.
Wangapi wanafurahia kolas?
N'abandi bangahe bakatsemera ekolasi?
Ninajua tunafurahia kutembea kwa kolas,
Nganasi mukatsemera erilendera kwa kolasi.
kwa sababu mtembezaji
Nibitsibu ko yukaghendaya.
ni hatari kwa wasafiri.
Nibitsibu ko yukaghenda.
Saa yoyote wanaweza kuanguka kwa sababu wanapita njia mbaya.
Endambi yosi banganayithinira kundi babilaba omwa nzira erimu ebyuna byuna.
Lakini njia ya kolas unaweza kutembea safari ndefu,
Alakini enzira yekolasi wukaghenda lwero lero luli
lakini tena kwa dakika chache.
kandi omwa buthuku buke.
Halo, kuna Yesu alipasua njia.
Munowirekyo hali Yesu mwathula enzira.
Isaya alipoandika habari za njia hiyo,
Ye Isaya aberahandikesha ebinywa ebyenzira eyo kandi mungatsemera Isaya mwaeribwa ati enzira eyo ati ni nzira yetunganene.
nilifurahia tena Isaya kusema habari za njia hiyo, ni njia ya utakatifu. Alisema ndani yake
Mwakabugha ati omwa nzira eyo salinya ekisoro kikalire.
hakuna nyama mkali. Katika njia hiyo hakuna ADF NALU.
Omwa nzira eyo simuli nalu.
Katika njia hiyo hakuna majambazi ambao watakushika na kukuharibu.
Ati omwa nzira eyo ati simuli abibi abangakuthulako nerikutsandya.
Katika njia hiyo hakuna accident.
Omwa nzira eyo simuli accident.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Abyala
Isaya aliposema njia hiyo,
Yesu Isaya abirebwa enzira eyo
alisema njia ya utakatifu
mwabwa ati enzira yetunganene
imepasuliwa wenye haki.
ati yabirithulwa yabithulirwa abatunganene.
Ninasoma hiyo
Tukasoma ekyo
katika Isaya 35.
omwa Isaya 35
Inasema hivyo kwa shairi la 8.
ikabugha yitya omulondo ni womunane
There will be a highway there
iti na hapo patakuwa na njia kuu
called the Road of Holiness.
na Yesu Kristo.
Tuseme made in Jesus.
Ilitengenezwa na Yesu, ilitengenezwa na Yesu,
Made in Jesus. Haiko made in China.
haikutengenezewa na Wachina.
Nasema njia ya utakatifu
Ngabugha indi enzira yetunganene
haiko made in China.
si yako yakolebawa omo Yesu Kristo,
In the heavenly power
omo butoki bw'elubula,
of the blood of Jesus.
omo musasi wa Yesu Kristo, omusasi wa Yesu.
The blood of Jesus. Hallelujah.
Amen, amen.
Damu ya Yesu imepasua njia ya utakatifu.
Omusasi wa Yesu yabithula enzira yetunganene.
Damu ya Yesu ni zaidi kuliko kolas, ni zaidi kuliko trakter.
Omusasi wa Yesu ilabire ne kolasi, asingira ne tractor.
Damu ya Yesu inapasua ili uweze kutoka dhambi
Omusasi wa Yesu ekatula ewangatokerile omwiri lolo nerengera omwalitunganene na wangatsuka olughendo erenda lubula.
na uingie utakatifu na uanze safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wethu asimawe.
Nasema tena, damu ya Yesu inatupasulia njia ya kutoka ndani ya dhambi na kuingia utakatifu na kusafiri safari ya kwenda mbinguni.
Kandi ngabugha indi omusasi wa Yesu ikathuthulira enzira erilwa omwa bibi neringera omwalitunganene nerenda elubula.
Hiyo
Elo niluyira nenzira iwene eikatokekana okwa bagendiendi ababiryeribwa omo musasi wa Yesu Kristo.
ni safari nzuri ambayo inawezekana kwa wasafiri waliotakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Hiyo damu ya Yesu ambayo inasema mema,
Omusasi oyo awakabugha ebiwene.
damu ya Yesu inasema mema, inasema utakatifu umewezekana.
Omusasi wa Yesu akabugha ebiwene, akabugha eritunganene ukatokekana.
Unaweza kutakaswa, unaweza kusafishwa.
Angana kuhewula, angana kwerya.
Iko mtu mmoja aliandika habari hiyo,
Hali mundu mughuma yuwasakanga ebinywa ebi.
Mtume Paulo
Omutume Paulo omu Abanyebrania
katika Waebrania alisema kwa njia ya damu ya Yesu tumepata utakaso, tumepata utakaso
eti omwa nzira ya Yesu Kristo twamabana erihewulwa, twamabana erihewulwa
kwa kutolewa mwili wa Yesu.
ahabw'erihibwaho erihuthwayo omubiri wa Yesu.
Tusome andiko hilo,
Tusome ekisakango eki mutukasoma omwanjakya,
nilisoma asubuhi, lakini Tutasoma tena leo hii jioni.
Kandi tukisoma munabwire omwilololo lya munabwire.
Ni andiko tulilisoma,
Ni tulya kisoma mwanjacha
tunasoma tena leo
kandi tukisoma munabwire.
katika Waebrania 10 ya Waebrania.
Abo Abanyabrania ngatsemera ekihande ky'erikumi Abanyabrania
Inasomeka kwa namna ifuatavyo, kwa mstari wa 10,
ikasomeka yitya okalala kerikumi
ya kwamba
yitya
because Jesus Christ
iti katika mapendo hayo
did not 10:10. Because Jesus Christ, Waebrania 10:10.
ya Waebrania 10:10 iti katika mapenzi hayo
Yes, unaweza kuendelea.
mumepata utakaso kwa kuokolewa, kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa kutolewa. Nataka kusema neno moja pale. Ilipendeza Mungu
Aunganzeriwa chindu chuma muchikatsemesa Nyamuhanga
wote wenye mwili
abose bawuthe mibiri n'omusasi
wapate Mwokozi mwenye mwili.
batokere bano mulamya oyule uto mubere.
Haleluya.
Amen. Mubere n'omusasi
Ili akutane na watu walio na damu.
angatokesangangana n'abawuthe omubere n'omusasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wetu asimawe.
Siri ya utawa
Embita iri omwekyo ninene kutsibu.
ni kubwa. Mungu alionekana katika mwili.
Nyamuhanga mwalangirika omwa mubere.
Siri ya utakatifu
Embita iri omweritunganene
ni Mungu kuonekana ndani ya mwili,
ni Nyamuhanga erilangirika omwa mubere.
na kutangazia ya kwamba wewe kukua katika mwili
Ngakubwira seheno eribya omwa mubere wawoyo
haiko sababu ya wewe kusema hauwezi okoka.
esibuweti kusangwa osi wangarokoka
Usiseme kwa sababu nina mwili na damu
uti kusangwa ngawuthe omubiri n'omusasi uti singangahewulwa.
siwezi kutakaswa. Mwokozi wetu alivaa mwili akavaa damu.
Omulamya wetu mwambala omubiri, mwambala n'omusasi.
Mwokozi wetu alikufa katika mwili na damu.
Omulamya wetu mwahola omwa mubiri wiwe n'omusasi.
Mwokozi wetu alitoa mwili akatoa na damu yake kwa sababu ya utakaso.
Omulamya wetu mwahayo omubiri, mwahayo n'omusasi busana nerihewulwa.
Nakumbuka siku alipotoa kikombe,
Ngebuka chiro chuma chiro abu kwa chikopo mwakola epasaka eya tukabirikirama meza ya Mukama.
alifanya Pasaka yenye tunaita meza ya Bwana. Alipotoa mkate akasema, huu ni mwili wangu ambao natolewa kwa ajili yenu.
Omwabutukwahayo omugati mwabwati ono ni mubiri wayi awangahayo busana nenyu.
Alipotoa kikombe akasema, hii ni damu yangu ambayo itatolewa kwa ondoleo la dhambi, tena ni agano jipya.
Omwabutukwahayo ekikopo mwabwati ono ni musasi wayi awakishahebwayo busana neryaha malolo kandi nindani mbyaka.
Damu ni ondoleo la dhambi,
Omusasi niweryaho ni musasi werya ebibi
ni damu ya ondoleo la dhambi, tena ni damu ya agano jipya.
kandi ni musasi w'endani mbyaka.
Maana hauwezi patana na Mungu ukiwa na dhambi.
Kwasangwa siwangasangana n'omungu wewe unene kusangwa omo musasi oyo wangatokerisanganibwa no Nyamuhanga, mungatokerinywana
Kwa njia ya damu ile upatanishwe na Mungu, urafikiane na Mungu, na dhambi yako na imetoka.
nebibi byawo bikie byamalwa.
Tushangilie damu ya Yesu, tushangilie damu ya Yesu,
Tubande bandire ebyala ebyala bya Yesu.
damu ya Yesu ambayo ni damu ya ondoleo la dhambi,
Omusasi wa Yesu awali musasi wakiha ebibi,
ambayo ni damu ya upatanisho.
awali musasi wakasanganganaya.
Neno la Bwana linasema
Ekinyo ky'Omukama kikabugha kiti
kwa toleo hilo.
okwihaya eryo
Sasa hiyo ni shairi la 14.
okalala keri 14
Anakamilisha
akahikereraya
hata milele
erikera nakera ababirihewulwa.
wenye kutakaswa. Kwa toleo ya mwili wa Yesu, kwa toleo ya damu ya Yesu tunakamilishwa.
Erihayo omu musasi omu mubiri wiwe, erihayo omu musasi wiwe tukahikerera.
Tuseme sote kukamilishwa, kukamilishwa.
Ithwe bosi tukahikiribawa, tukahikiribawa.
Hakuna kitu kizuri sawa kukamilisha,
Sahali ekindu kiwene ngerihikerera
yenye tunaita tetelestai,
eyo tukabirikira omu lulimi olo
ni kutengeneza mpaka hautakuta kosa tena.
nikokotya kandi siwangabana nerilolo kandi
Kama unatengeneza mlango, unaitengeneza kikamilifu,
Ndo wamakokotya oluyi iwatengeneryawo ndekendeke,
unaiterezesha kwa kiasi kile, mkono wako ukifika pale ukuwe very smooth, itereze vizuri.
iwatendereryawo eriko kwa lulengolo, ebyala byawo byamahikako neryo ilukitenderera, ilukikomerera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wethu asimawe.
Yesu alipofanya kazi yake, hata kazi ya uponyaji, akifungua macho anataka hakikishe unaona kikamilifu.
Yesu alwere akolha omubiri wiwe n'omubiri werilamya, amakalamya amachungula meso mwanza hikerere ulangire kwenene kwenene.
Akisafisha ukoma,
Mwabya keri omuhagha,
mukoma anakuwa safi kikamilifu.
omuhagha mwakera ndekendeke.
Yesu akitembeza kiwete, anahakikisha kwamba kiwete anatembea vizuri, kwa sababu ni Mwokozi mkamilifu.
Yesu amabya amaghenda ekirema, akakimanyisa endi ekirema kyamakolha eki kyamaghenda, kusangwa ni mulamya owokwenene.
Kazi yake yote anataka itimie.
Emibiri yiwe yosi akanza yihikerere.
Hata alipoumba dunia alisema vema,
Nomobutuku abumba olubu ekihugho amabugha athi kyamatholera.
na wakati anapookoa anasema vema, anasema mtu ameokoka vema, hakuna iliyobaki, hakuna iliyosalia.
Nomobutuku akalamaya akabugha athi sawa, omundu amalama ndekendeke, ati sali kyamasighala, sali kyamasaka, amako ndekendeke, amanyira ndekendeke, amachungula meso ndekendeke, emitsukerera ekirema ndekendeke.
Ameokoa kikamilifu, anasamehe kikamilifu, anafungua macho kikamilifu, anatembeza kiwete kikamilifu. Yesu kazi yake inakamilika.
Yesu omubiri wiwe ikahikerera.
Pepea Yesu mkono, anakamilisha katika kuokoa, anakamilisha.
Musumbire ebyala bya Yesu, ebyala bya Yesu akahikereraya, omwilamya akahikereraya.
Bubu akisema, Yesu akifungua bubu apate kusema,
Nyamuhanga amabibuwa, Yesu amabitsungula obuno bw'ekikiru tokeribua, akanza abuwe ndeke butsira biteta.
anataka aseme vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asimawe.
Nafurahia sana Yesu kwa kazi yake ya ukamilifu,
Akasime akatsima kutsibu kwa mubiri wiwoyo na wangana kukokotya kusangwa nzira yiwe yihikerere, enzira siwe situnganene, ebinywe biwe bitunganene, omulamo wiwe atunganene.
na anaweza kukutengeneza upya kwa sababu njia yake inakamilika, kazi yake inakamilika, neno lake linakamilika, wokovu wake unakamilika. Tushangilie ukamilifu wa Yesu, utimilifu wa Yesu, tushangilie utimilifu wake.
Tubyala bya Yesu arika etungana lya Yesu tuli bandabandiro mwa byala.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama wetu asimawe.
Kubali akuguse, kubali akuguse, kubali akutakase.
Liya kutuleko, liya kutuleko, liya kuhewule.
Anafanya yote kwa ukamilifu.
Akakola byose mutunganana.
Iko mara nyingine inawisha kipande kipande.
Akayina bayaka bafundi, akayina bayaka hande kahande bafundi kubakana babatya akakuluka.
Yes. Lakini Yesu akikunawisha, atakunawisha roho na mwili,
Lakini ye Yesu amakunabya, akikunabya omutima n'omubere,
atakunawisha ndani na nje.
akikunabya mwesi neyolo.
Lakini watoto, na mimi nilikuwa mtoto zaidi sana nilipokuwa kwa primary school P1,
Lakini abana naye nabya mwana omo kutsibutsibu saya nabya mwa primary kubanza
nilikuwa nasikia kengele inalia, nikakuta ninataka chelewa.
nabya ngowekida kikabuwa engayosanga ninyi abiryanza erikerererwa, neryo naumya amaghetse womwa byala, neryo nayosawo kwenyetya, nayosawo kwa malwe, neryo naenda ngathibete ndi namabe nawe.
Sasa ninakamata maji hivi kwa mkono, ninaitupa hivyo, naitupa hivyo, ninakimbia, ninasema nimenawa. Ninapofika shule, mwalimu ananirudisha, sema rudi nyumbani, haukunawa.
Ngabya ngahika oko sukuru, omwalimu inanyiswa athi subeka suthanaba ndeke.
Kama mtu akitakaswa nusu,
Omundu amahewulwako akahande
hataingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu mbinguni hakutakuwa kitu kilicho kinyonge.
swendingira omu bwami bwa Mungu, kusangwa elubula sandi syabya kindu kihengemire kutse kirimo kitinire.
Waliookoka nusu hawataingia.
Abalya endyangathokerela malya kwenene.
Kupona kikamilifu. Yesu anaponya kikamilifu, anafungua macho kikamilifu, anatembeza viwete kikamilifu, anaondoa dhambi kikamilifu, anakamilisha wenye kutakaswa kwa damu yake.
Yesu akalama alya kwenene, akala akachungula meso kwenene, akalama akaenda yebirema bya kwenene, akalusa erilole kwenene, akatungana naye ababirihewulwa kwama musasi wiwe.
Na tuombe Mungu.
Kantusabe.
Baba, katika jina la Yesu, hautaki mtu apate nusu ya uzima.
Baba omwalina lya Yesu, siwanzire omundu akaba swanzire rukolamo smart wasinja mwala wetu Mukama watsumule.
Asante, asante. Mungu awabariki.